Sallallahu alayhi wasallam. Imesimamishwa na Fadilatu Naibu Mudir, yeye alikuwa na haki zaidi ya kuzungumza hapa, pamoja na kunisimamisha mimi, lakini baada ya mazungumzo yangu tamuomba na yeye aseme chochote, aidha katika kuniweka sawa au lolote ambalo limetaallaka na majlisi hii. Mwaka jana tumefanya ufunguzi rasmi wa kituo hiki, alidharurika hakuwepo. Kwa hiyo ingependeza zaidi mwaka huu yeye awe mzungumzaji, akizungumza yeye twapata faida kuliko mimi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yale ambayo nitayaleta kwenu akinufaisha ni kutokana na yale ambayo tumesomeshwa, na la sivyo basi itakuwa ni utashi wangu wa utambuzi. Allah Mwenyezi Mungu atufahamishe yale ambayo hatuyafahamu na atunufaishe kwa yale ambayo ametufundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mpole sana, na kuna mifano mingi ya upole wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maratan arada an yuallima ashaba al-inaa walhilma والتؤدى وضبط النفس. فروي أن أعرابيا جاء يوما يطلب من النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، فأعطاه صلوات الله وسلامه عليه، وقال: لا، أحسنت إليه. وقال الأعرابي: وما أجمل، يا سبحان الله. فغضب المسلمون وقاموا عليه، فأشار إليه صلوات الله وسلامه عليه أن كفوا. فقام صلى الله عليه وسلم ودخل منزله، فأرسل إليه وزاده شيئا، فقال: أحسنت إليه؟ فقال: نعم، وجزاك الله من أهلي وعشيرتي خيرا. Tuangalie riwaya hii namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mpole, hana papara katika kuelea mambo yake. Siku moja Mtume alitaka kuwafundisha masahaba zake alhilma walinaa watuhda wa dhabt nafsi, akataka wafundishe masahaba upole na uvumilivu na kuwacha papara katika kuyaendea mambo na kudhibiti nafsi. Ikapokelewa riwaya hii kwamba bedui, kama tunavyojua visa vya mabedui, alikuja siku moja hali ya kuwa ana haja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa huruma zake na kwa upole wake akatekeleza haja hii. Baada ya kumpa kitu ambacho huyu bedui alikuwa akihitaji, Mtume akaona amuongezee kwamba ahsantu ilaihi, nimekupa tu, nimekutenda wema, sijakukopesha wala sio lazima urudishe hili, nimekutenda wema. Angalia jawabu la bedui alipoambiwa nimekutenda wema, akasema wama ajmal, umenitenda wema, hujafanya vizuri, ndio kitu gani? Kitu kapewa bure na Mtume sallallahu Arsala ilayhi, akamtumia kitu kingine, wazada shaia, na akamzidishia. Si hakutosheka bedui, na masahaba walitaka kumvamia bedui. Mtume akamwambia mwacheni. Mtume akaingia ndani, akaenda kuchukua kitu, akamwongezea yule bedui. Baada ya ziada hii akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha ile ile, ahsantu ilayk. Sikiliza jawabu la bedui, akasema naam, hapa umenitenda wema, na wema huu fajazaka Allahu min ahli wa ashiratin khaira, Mungu akulipe kheri kutokana na ahli wako wazuri hao na jamaa zako wazuri. Kwa maana lau kama wale jamaa wasingekusikiliza, pengine ingekuwa imeshakufa. Sasa fajazaka Allahu min ahli wa ashiratin khaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabidi hapa sasa na yeye amwambie tu, sema qulta ma qult wa fi nafsi ashabi min dhalika shay, ulisema yale uliyosema, na katika nafsi za masahaba zangu hawa kuna kitu, hawa bado itakuwa kuna kitu, hawa waweza kukutana nao njiani hawa wakakumaliza. Sasa Mtume anamwambia Bedui, in ahbab faqul baina aydihim hatta yadhhaba ma fi sudurihim alayk, kama utapenda haya ambayo umeniambia mimi, fajazakallahu min ahli wa ashiratin khaira, naomba ukayaseme mbele zao mpaka yale ambayo yamo katika vifua vyao yawaondokee, yakuondokee, yaondokee juu yako wewe, ile chuki iliyobaki katika vifua vyao iondoke juu yako wewe. Bedui qala naam, akasema ndio, naweza kufanya hivi. Sawa. Falamma kana alghad, ilipofika sasa kesho yake, jaa al-a'rabi, bedui huyu akaja. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam hadha al-a'rabi qala ma qala fazidnahu fazama annahu radi. Jamani, huyu ndio yule bedui alisema aliyoyasema, lakini tukamzidishia kitu kidogo, na anadai kuwa ameridhia. Mtume amuuliza bedui, kadhalik, je, ndio vile bwana umeridhia kweli? Bedui akasema yale maneno aliyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, naam, fajazaka Allahu min ahli wa ashiratin khaira. Masahaba hapa wakaona sasa bwana amenyooka, na masahaba ile chuki ikawaondokea. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani anavyoweza kusuluhisha watu na kuondoa papara na kuwafundisha watu upole. Baada ya maneno haya ya bedui, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia masahaba akasema, mathali wa mathalu hadha kamathali rajulin lahu naqa, mfano wangu mimi na huyu bedui huyu ni mfano wa mtu ambaye kwamba ana ngamia, ngamia ambaye sharadat alaihi, amemtoroka ngamia yule. Ni mtu alikuwa na ngamia wake, yuko safarini, ghafla yule ngamia akamtoroka. Fattabaaha nnas falam yaziduha illa nufura, watu wakamfuatilia yule ngamia, tumsaidieni huyu. Sasa wale watu kadri wanavyomfuata yule ngamia hawamzidishii chochote isipokuwa kukimbia. Fanadahum sahibuha faqala lahum khallu baini wa baina naqati fa inni arfaq biha wa a'lam minkum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kuwafundisha masahaba zake, mfano wangu mimi na mfano wa bedui huyu ni mfano wa mtu aliyekuwa na kipando chake, ngamia wake. Hafla ngamia yule sharadat alayhi, Sasa ikabidi huyo sahibu wa ngamia akawa akampoteza huyo, ikabidi awaite, jamani, niacheni mimi na ngamia wangu. Waliporudi wale watu, fakawajaha laha min baliha, ikabidi huyo mwenye ngamia amwelekee sasa yule ngamia wake. Wa akhadha min kumami al-ard, akachukua nyasi, matakataka kama ilivyokuwa desturi huko nyumbani, anavyolisha baadhi ya vitu. Baada ya kuchukua vitu hivi, ngamia yule faradaha, kabidi amrudishe. Wajaat wastana, akarudi ngamia yule na akapiga magoti. Fashadda alaiha rahlaha, akamwezekania yule bwana kumfunga lile tandiko lake. Wastawa alaiha, na akapanda juu ya yule ngamia. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeona katika kipande hiki ambacho Mtume anawaelekeza masahaba, mwisho akamalizia kwa kusema, walau anni taraktu haithu qala ma qala faqataltumuhu ladakhala an-nar, lau wakati ule ningeliwaachani pale faqamu alaihi, yule bwana alimwambia Mtume ma ajmalta, au kufanya vizuri. Masahaba wakamvamia huyu bwana, Mtume akawakataza akamwambia kufu. Mwisho kabisa anawafundisha, lau anni taraktum haithu qala ma qala faqataltumuhu ladakhala an-nar, lau ningeliwaachani huyu bwana pale aliposema yale aliyosema, mkamvamia na mkamuua, bedui huyu angeingia motoni. Sasa mfano wangu mimi ni sawa sawa na mfano yule mwenye ngamia. Muona ngamia yule, watu wengi wamefuata, hawakumzidishia chochote isipokuwa kufanya nini? Kukimbia. Lakini alipokwenda mwenyewe akajua namna gani ya kumlingania na kumrejesha mpaka akaendelea na safari yake. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam twapata katika riwaya hii al-inaba, lazima watu wawe wavumilivu. Alhilma, lazima watu wawe wapole. Atuda, watu wafanye mambo kwa taratibu, waache papara. Wa nafsi, na tuweze kuzuia nafsi zetu. Mambo mengi yanaharibika, madarisi zinavunjika kwa kukosekana na vitu vinne hivi. Bedui yule lau kama sikukusanyika vinne hivi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angeliuawa na angeliingia motoni, lakini Mwenyezi Mungu amemnusuru akamuongoza kwa sababu ya kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi ikiwa wewe ni kiongozi lakini watu wanakuogopa kwa shari zako? Wewe ni kiongozi hauna upole, wewe ni kiongozi hauna uvumilivu, wewe ni kiongozi nafsi yako haiwezi kudhibiti chochote. Wewe ndugu zangu katika imani, hapa kuna mashehe, kuna walimu, lazima haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyavumilie, tuwe na uvumilivu, tuwe na upole, tudhibiti nafsi zetu ili ilmu iweze kupatikana kwa wanafunzi wetu na madarisi zetu ziweze kupanda juu baada ya kuporomoka. Mpaka hapa niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rudishe microphone hii kwa naibu mudir, kama kuna chochote nimekosea basi atarekebisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nadhani Sheikh ameshazungumza yote, hakuna haja ya kurefusha muda tu, ila nipongeze Sheikh Saidi kwa umahiri wake Mpaka leo amewasimamisha vijana hapa wakaweza kuswarifa, wakaweza kufanya binau, wakaweza kutegabu. Yote haya ni juhudi zake. Kwa hiyo hapana budi kumpongeza sana na kuwaambia wanafunzi hapa mko katika mahali ambapo pana fani zote ambazo kwamba mmeshazisoma, na kikubwa ni uvumilivu. Mnawaita mashehe kwa sababu mtaraji kuwa mtakuwa ni mashehe, ya itibaru ma yaulu, kuzingatia ile hali ambayo itakaokuwa. Ndio maana tukawaita nini ni mashehe. Inni arani asiru khamra, mimi najiona ninakamua tembo. Tembo ya kamuliwa, dhakara khamra wa arada asira, ametaja tembo, lakini makusudio ni kile kinachokamuliwa kisha kinakuwa nini? Kuwaita mashehe sio kwa mashehe, lakini baadaye mtakuwa nini? Ni itibaru ma yaulu, majazi mursal, kuzingatia hali ambayo itakayokuwa baadaye. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu, kama alivyozungumza shehe. Uweze kupata elimu sharti huu wavumilia madhila, wavumilia dhiki, kama alivyosema msanifu wa taalimu, atamalluku madhmumatun illa fi talib alilm la budda an yatamallaka lilustadhi washariki liyastafida minhu. Kudhalilika ni jambo baya sana, ila kwa yule anayetafuta elimu. Hapana budi mwenye kutafuta elimu adhalilike kwa mwalimu na kwa mshirika ili apate faida kwa wao. Safari ya elimu ni safari ngumu sana. Mpaka Nabii Musa asema laqad laqina min safarina hadha, tumepata katika safari yetu hii tabu. Alikwenda kuitafuta elimu akapata tabu, na yeye huwezi kuipata elimu sharti upate tabu na uvumilivu, kama alivyozungumza Sheikh Langu. Kwa hiyo nawaasa wanafunzi wataraji muwe mashehe, lakini shehe haukumpata mpaka uwe mvumilivu, uweze kusoma mbele ya watu kama Shehe Ramadhani aliyosimama hapa, ni uvumilivu alivumilia na tabu aliyopata na dhiki aliyopata mpaka leo amesimama hapa akawa anazungumza, tukamsikiliza ikawa tunapata faida. Ni uvumilivu na tabu ambazo kwamba amezipata. Kwa hiyo nataraji wanafunzi wa Sheikh Said mtakuwa na uvumilivu wa hali ya juu, ili mwakani tukija iwe mtakuwa shahada mbele yetu inshallah, mmekuwa mashehe ili mkaweza kuelimisha watu wengine inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mimi na qawla wa yatakuna sana. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.